Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila asubuhi na mimi Pastor Myamba, na naenda kuwa na maombi siku ya leo, lakini Roho Bwana kanielekeza vitu muhimu sana ambavyo natakiwa uvielewe kabla hatujaingia kwenye maombi ya siku ya leo. Naenda kusoma katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10, nitaanza ule mstari wa 3. Biblia inasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Hasa hapa penye ngome ndipo ambapo nataka tuweke sawa vizuri, halafu tuendelee na maombi. Ngome katika ulimwengu wa roho ni spiritual base, kwa Kiswahili, kwa Kiingereza ni spiritual base ya kiroho ambayo hamna mtu anaweza akaingia hapo wala kutoka. Ama kwa lugha nyingine nyepesi ni kwamba unaposema ngome, unaposema Bwana, hawa watu wamejenga ngome, kwa ambao kwa Kiingereza sema military base, kwamba tunaona kuna mahali wamejenga ngome yao, kwamba hakuna mtu anayeweza kuingia mahali pale wala kutoka mahali pale. Kwa lugha nyingine, mahali walipojenga ngome ndipo ambapo panamilikiwa na ile ngome. Kwa hiyo hakuna namna ambapo mtu anaweza akachomoka hapo. Sasa zipo ngome nyingi, lakini Biblia imeeleza hapa ngome moja kati ya ngome nyingi. Anasema tukiangusha mawazo na kila kitu kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Sasa hapa ameelezea ngome moja ya mawazo, lakini nini maana ya ngome? Ndio inayoleta nguvu ya kujua ufanye nini kuweza kujichomoa hapo, ama ufanye nini au uwe na maombi kiasi gani. Unaweza kukuta kuna baadhi ya familia wana ngome za kipepo zimekamata hapo, hawawezi kuondoka. Shetani ameweka ngome, ameweka military base yake hapo, ameshikilia kila kona kiasi kwamba hauwezi ukachomoka hapo. Unakuta kuna ngome nyingine shetani ameziweka ndani ya maisha ya watu, ni ngome za kifamilia. Unaweza kukuta shetani ameweka ngome hapo kiasi kwamba hamna mtu aliyesoma, wote ni maskini, wote wameishia darasa la 4, la 7, la 5, la 4, la 7, familia nzima. Ukiuliza unakuta hata babu, hata bibi, hata nani, hakuna mjomba, hakuna aliyeweza kuchomoka mahali hapo, kwa sababu shetani ameweka ngome kwenye hiyo kona. Hamna mtu anayeweza akamove, hamna mtu anayeweza akaenda hata hatua moja. Unakuta kuona shetani sometimes anaweka ngome ya magonjwa. Ya unakuta kikitoka hiki kinaingia hiki, ukitoka ugonjwa huu unaingia huu, unaenda kupima hiki unapatikana na hiki na hiki. Ya unakuta shetani ameshikilia magonjwa kiasi kwamba hauwezi ukamove. Anaumwa mtoto, unaumwa wewe, anaumwa mama, anaumwa mke. Yani akitoka huyu anaingia huyu. Yani ninyi ni hospitali, hospitali na ninyi, kwa sababu shetani ameweka ngome pale ya magonjwa kiasi kwamba hakuna mtu anayeweza akamove. Kwa unakuta hizi ngome zikishikilia huwezi ukachomoka hapo, hamna jambo jipya linalozaliwa. Kama hapa amesema tukiangusha ngome ya mawazo na kila fikra ijiinuayo kinyume na fikra za Mungu. Kwa unakuta kuna namna fulani shetani anaweza akaweka ngome kwenye mawazo. Akiweka ngome kwenye mawazo, hakuna jambo jema litakalotoka hapo. Unawaza tu mabaya, kila kitu kinachokuja mbele yako hakina sura nzuri. Unakuta hata mahali unapoishi upapendi, hata kazini unapofanya kazi unalipwa mshahara mzuri, lakini upapendi, hutaki hata kwenda kazini, unatamani ukae nyumbani. Ukikaa nyumbani unatamani uondoke, ukiondoka unatamani, yani hamna jambo jema. Unakuta kila kitu kinavurugika, hamna jambo linalotokeza hapo, hamna mafanikio. Unakuta shetani akiweka base fulani ama ngome fulani kwenye mafanikio, hakuna fedha inayoingia. Unakuta unafanya kazi, hata ufanye kazi vipi, hamna hela inayoingia. Hata uwaze vipi, hata wasema nawaza sana, naumiza kichwa, unaumiza kichwa, lakini hakuna kitu chochote kinachoingiza mafanikio ndani. Ni kwa sababu ipo ngome ambayo imeshikiliwa pale. Shetani ameweka ngome. Ile ngome isipoangushwa hakuna jambo linaloweza kuingia. Ashukuriwe Yesu mwana wa Daudi, ashukuriwe Mungu aliye hai, ashukuriwe mfalme wa amani, yeye aliyebeba mamlaka ya kuharibu kila ngome, aliyelipa gharama za kuharibu kila uharibifu wa nguvu za giza. Yesu mtenda miujiza, ambaye jina lake linaharibu kila uharibifu, na jina lake likitajwa vitu vyote vya mbinguni, duniani, hata kuzimu vinapiga goti mbele ya jina la Yesu Kristo.
Hakuna ngome inayoweza kusimama jina la Yesu linapotajwa. Hakuna uharibifu unaweza kusimama. Nataka unielewe vizuri. Roho Bwana anaenda kung'oa kila uharibifu ndani yako. Ngome zote zinaenda kuharibika. Haijalishi zimekamata kwa muda mrefu kiasi gani, haijalishi zimekutesa kwa muda gani, haijalishi zimekuwa kongwa ndani yako kwa muda gani. Kila hila ya uharibifu leo kwenye maombi haya mafupi yenye nguvu, ngome iwayo yote. Hivi nilivyoongea, kila mmoja anaangalia maisha yake afa anajua kabisa kwamba mimi katika hili shetani ameweka ngome, katika hili adui ameweka ngome. Unakuta unasoma lakini hauna unachoelewa. Unakuta unasoma upende hata kusoma tena, unatamani hata hiyo degree uiachie njiani, unatamani hata masomo uyaachie njiani. Unazusiwa wewe, lakini mtoto wako akawa anapitia hali hiyo. Unakuwa hiyo ni ngome ambayo adui ameiweka ili kukufanya usifike unapotaka kwenda. Na ndio maana unakuta muda mwingi sana unakuwa tunasisitiza kuwaelekeza watu mambo muhimu ambayo yanaongelewa mara kwa mara, mambo kama ya fungu la kumi unakuta anaongelea mara kwa mara. Kwa sababu gani? Unaposoma Malaki ile sura ya 3 unaona kabisa ya kwamba Mungu anataka kuweka ngome ndani ya maisha ya watu, kiuchumi, kiafya, kwa kila namna. Anasema hivi, nami nitamkemea alaye. Nini maana ya kusema nitamkemea alaye? Yaani mtu anayetoa fungu la kumi, Bwana anamkemea alaye, kwa maana ya kwamba yeye anaweka ngome. Yaani wewe unaendelea na mambo yako, lakini kila kona Mungu ameweka ngome, halafu amefungua madirisha mbinguni. Kwa hiyo unakuta maisha yako wewe yanakuwa controlled, yanaongozwa na Mungu mwenyewe. Hakuna mtu mwingine anayeongoza, hakuna mtu mwingine anaweza kuweza kuweka uharibifu, kwa sababu ile fungu la kumi na sadaka na dhabihu zinapiga kelele kila kona, kwa sababu Bwana anamkemea alaye. Yani yeye mwenyewe ndio ameweka matuo na ngome ameiweka ndani ya maisha yako na kila kazi ya mikono yako, kiasi kwamba hakuna awezaye kula. Kwa sababu hiyo ndio ngome, ndio njia ambayo Mungu anaweza akatengeneza base, military base ya kufanya protection, ya kuweka ulinzi ndani yako. Kwa nataka niombe siku ya leo. Halafu kuna vitu nataka uanze kuviangalia katika ulimwengu wa roho, na uangalie pia katika ulimwengu wa kawaida kabisa, ya kwamba ni nini ambacho kimesimama kwako kama ngome. Angalia familia yako, angalia mme wako, angalia watoto wako, angalia familia ulikotokea, angalia mjomba wako, angalia shangazi yako, angalia wadogo zako, angalia kaka yako. Utagundua ya kwamba yamkini kuna kona shetani ameweka ngome. Nataka ukishagundua hilo, peleka mawazo yako hapo wakati naomba. Halafu ukipeleka mawazo yako hapo wakati naomba, kutakuwa kuna muunganiko wa haya maombi ninayoyaomba. Halafu yakifika kwako wewe unayesikia, peleka hayo mawazo huko ambako unadhani ya kwamba ipo ngome. Halafu nakuhakikishia ngome zitaanguka, halafu utaona mafanikio yakianza. Amenifurahisha sana mama mmoja ambaye nilikuwa namuombea, watoto wake watatu wote walikuwa hawajapata kazi, na wengine wote wamesoma. Unakuta mwingine ana degree, wote watatu ana degree, na mwingine kati yao ni wakili kabisa, ameapishwa, ni wakili, lakini anauza mihogo. Mwingine anakaa nyumbani, mwingine anauza sio ice cream. Angalia mtu ni ana elimu yake, lakini angalia anachokifanya hakiendani na elimu yake. Ni ngome ya uharibifu shetani ameiweka mahali hapo. Sasa pia nataka na wewe uangalie kwa sura hiyo. Angalia elimu yako, angalia unachokifanya, angalia familia yako, angalia maendeleo yake. Nataka uangalie vitu in the very different dimension, yani uangalie katika hali tofauti tofauti, ili ninapoenda kuomba uelekeze makombora yako, yani haya maombi uya forward kule ambako ndiko kwenye ngome ya uharibifu, kwa sababu haya maombi Roho Bwana anayaleta yatakuwa na nguvu isiyo ya kawaida. Haya maombi ya saizi ya kuharibu hizi ngome yanakuja kwa nguvu kuliko bomu liwalo lolote ambalo dunia hii umeshawahi lisikia. Linakuja kama kombora la kiroho. Roho Bwana anakuja, anamshusha Mungu kama Bwana wa majeshi, anashuka kuharibu kila ngome iliyowekwa na adui ndani ya maisha yako. Na nakuhakikishia siku ya leo ni siku mpya kwako, ni mwaka mpya kwako, Jambo jipya linaenda kuzaliwa kwako, na nakwambia utashuhudia, sio kwa ajili yako tu, hata kwa watoto wako utashuhudia, hata kwa ndugu zako, kwa sababu hii ngome inaenda kuanguka. Roho Bwana wakati ananipa maelekezo ya kuharibu ngome za uharibifu, Bwana anataka kutuweka huru. Bwana anatuwazia yaliyo mema. Nasema hiyo ngome ya magonjwa iliyokamata kwa muda mrefu ndani ya maisha yako, ghafla utashangaa hospitali na wewe inakuwa tu ni kama vile unaenda kuwasalimia au kuwaombea wale watu ambao wanaumwa, lakini wewe na hospitali kuna namna fulani ambapo mahusiano yenu yataondoka, kwa sababu shetani anaweka mahusiano ya uharibifu ili uwe mtu wa hospitali, ili uwe mtu wa huzuni, uwe mtu wa kulia, uwe mtu wa kusononeka, uwe mtu wa huzuni, uwe huna kipato na unatembea huna hata mia mfukoni. Hiyo ngome lazima ianguke dakika hii. Naenda kuomba sasa. Peleka mawazo yako, peleka moyo wako, ambatana na haya maombi, yaweke ndani ya moyo wako, halafu peleka uhitaji wako mahali ambapo unaona ya kwamba ni ngome ya uharibifu ambao shetani ameiweka ndani ya maisha yako au ndani ya maisha ya familia yako kwa muda mrefu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, Roho Bwana, asante kwa ajili ya mafuta na nguvu zako ambazo anaziachilia asubuhi ya leo kuharibu kila ngome, kila silaha ambayo imefanyika kinyume na watoto wako hawa, kuleta uharibifu ndani ya maisha yao. Ninaiharibu silaha ya uharibifu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Roho Bwana, achilia mlipuko, achilia bomu, kombora litakaloharibu kila aina ya uharibifu ambao shetani ameusimika kama ngome ndani ya maisha ya watoto wako hawa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Natuma moto sasa, ninatuma moto sasa, natuma moto sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natuma moto ndani ya maisha ya watoto wako haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kuanzia utosi wa kichwa chake hadi unyayo wa mguu wake, ninatuma moto wa scanning ukaperuzi, ukapita kila kona maisha yake na kuachilia uharibifu, unakung'oa kila aina ya uharibifu na kuachilia ulinzi katika jina la Yesu. Kila aina ya uharibifu inang'oka kwa jina la Yesu. Kila aina ya uharibifu inasambaratika. Zile ngome zinabomoka, zile ngome zinabomoka. Ngome zilizokamata ufahamu zinaachia, ngome zilizokamata damu zinaachia, ngome zilizokamata nyama zinaachia, ngome zilizokamata figo zinaachia, ngome zilizokamata ini zinaachia, ngome zilizokamata magonjwa na kuleta magonjwa kurithi, kisukari, kansa, HIV vinaachia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Hakuna ugonjwa utakaobaki ndani ya maisha haya. Kila aina ya ugonjwa unasambaratika, mapepo yanaachia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Yamkini kuna familia ninavyoongea namna hii, wewe unayenisikia ndani ya familia yako, aidha ni mtoto wako ama ni mama yako ama ni ndugu yako ama ni mke wako anaumwa, hivi ninavyoongea, ipo nguvu inapita na kuachilia uponyaji kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Moto wa uponyaji, moto wa uponyaji ukadhihirike sasa, mafuta ya uzima yakaingie sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninaharibu kila ngome inayonyanyuka kinyume na uchumi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hali mbaya ya kiuchumi ninaibomoa, ninaiangamiza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninaita moto, naita moto kuharibu zile ngome zilizokamata uchumi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, ninaomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila ngome iliyokamata amani, furaha na ushindi imekamata hivyo vitu, havijatokea kwa mtu huyu. Hakuna amani, hakuna furaha, hakuna ushindi. Shetani ameweka ngome ya uharibifu wa aina hiyo. Ninabomoa uharibifu huo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaharibu uharibifu huo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaita amani, ninaita furaha, ninaita ushindi, ninaita kila aina ya mema ya kufuata siku ya leo. Leo ni siku ya muujiza wako. Kila ngome zimeharibika na utaanza kuona milango ikifunguliwa, utaanza kuona baraka zikija, utaanza kuona Bwana akikuunganisha na watu, utaanza kuona furaha mahali ulipo, kama ni kazini, kama ni shuleni, mahali popote ulipo, itaingia amani sio ya kawaida. Hiyo ni udhihirisho kwamba ipo ngome imeanguka.
Hiyo ni udhihirisho kwamba kwenye afya yako yamkini ulikuwa unatembea lakini ndani ni mgonjwa pasipo kujua. Nakwambia ngome zimeharibika juu kwa juu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ngome za magonjwa zinaharibika, uzima umeingia na sasa afya ni njema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Wapo ambao wana hofu, hofu imekamata maisha yao, wanatembea kwenye hofu. Ile hofu inasambaratika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hofu inang'oka, ndivyo ninavyoongea, hofu inaondoka. Angalia kitakachotokea kwenye maisha yako. Unaona furaha inaingia kwa sababu hofu imeondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante Bwana Yesu kwa neema yako, asante kwa mafuta yako, asante Roho Mtakatifu kwa sababu jambo jipya limezaliwa ndani ya ndugu huyu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Wapo ambao walitamani kusafiri lakini kwenda nje za nchi, nchi mbalimbali, lakini kulikuwa kuna vikwazo. Hivyo vikwazo, Roho Bwana ananiambia saizi, hivyo vikwazo vimeondoka, safari zitaanza, milango imefunguka katika ulimwengu wa roho. Alafu pia naonyeshwa hapa kwamba kuna mtu ambaye nyumbani kwake alikuwa hana amani, anatamani tu yani akae mbali na nyumba yake. Kuna ngome za uharibifu ziliwekwa kwenye hiyo nyumba. Hivi ninavyoongea, hiyo ngome imekwisha kuanguka. Utaanza kusikia amani kwenye nyumba yako. Utatamani kuishi kwenye nyumba ambayo Bwana amekupa. Utatamani kukaa hapo na familia yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Lakini ipo ngome ya uharibifu ambayo imekamata waume za watu kusambaratika kwenda kwa makahaba, au wake kusambaratika kuanza kuleta uharibifu katika jina la Yesu. Hiyo hali ya kukamatwa waume kwa makahaba, hiyo ngome imeanguka leo. Hivi ninavyoongea, makahaba wanafarakanishwa na mme wako. Hivi ninavyoongea, sikiliza, chukua hilo neno, shikilia hilo neno nalokuambia, ni neno la kinabii ndani ya maisha yako. Nasema hivi, ngome zote zilizokamata mume wako zikamuunganisha na kahaba, hivi ninavyoongea, mafuta yanaenda kuharibu yale mahusiano na faraka inaingia na mme wako anarudi. Nasema hivi, utashuhudia kuna mtu baada ya maongezi haya, baada ya maombi haya, atapigiwa simu na mme wake aliyeondoka akaenda kwa kahaba, atapigiwa simu na ataombwa msamaha na maisha yatarudi na watakaa kwenye ndoa, familia na itastawi na kuwa salama. Hivi ninavyoongea sio kwamba yatatokea, yamekwisha kutokea. Hivi ninavyoongea tayari yamekwisha kutokea. Kila nilichokiomba sio kwamba kitatokea, tayari kimekwisha kutokea, na utaanza kuona ushuhuda usio wa kawaida ndani ya maisha yako, na utashuhudia matendo makuu ya Mungu. Na jambo lolote litakalotokea utamwona Bwana mzima mzima, utamwona Yesu mzima mzima, kwamba Bwana ametenda. Ni Bwana tu ameamua kuingilia kati maisha yako, na hakuna ngome. Hivi ninavyoongea hakuna ngome. Wewe unayenisikia, hakuna ngome iliyobakia, wala usiseme labda kuna jambo limebakia. Nasema hakuna ngome iliyobakia hivi ninavyoongea, kwa sababu huu upako uliachiliwa asubuhi ya leo, hakuna ngome inayoweza kubaki, hakuna ngome inayoweza kustahimili. Hivi ninavyoongea ngome zote zimekwisha kuanguka, na utashuhudia mambo mapya, jambo jipya, furaha mpya, amani mpya ndani ya maisha yako. Kile kilichosimama kwa muda mrefu, kilichozuiliwa kwa muda mrefu, na kuambia ghafla utaona matunda ya kwamba kimeachiliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Utashuhudia amani sio ya kawaida, utashuhudia ulinzi sio ya kawaida, utashuhudia furaha sio ya kawaida. Lakini Bwana anasema na mimi, kuna watu ambao walikuwa hawana mawazo, hawajui wafanye nini. Nasema hivi, Bwana anaenda kukupa a new direction. Direction mpya, mwongozo mpya. Kuna watu wataambiwa fanya kazi fulani. Kuna yamkini umekaa mahali fulani ambapo sio sahihi kwako. Bwana anaenda kukupa direction ya wapi kwa kwenda. Utaona tu milango ikifunguliwa, na utaona tu unaitwa sehemu nyingine ya kazi. Utaona tu kuna watu yani kuna vitu, kuna ishara zitaambatana na udhihirisho ya kwamba Bwana amekupa mwongozo mpya, amekupa direction mpya. Mungu akubariki unapoianza asubuhi yako ya leo, iwe ni asubuhi ya baraka, ikafunikwe na nguvu za Mungu, ikawe ni siku njema sana kwako, na mpaka siku hii kuisha utaasimilia matendo makuu ya Mungu. Mungu akubariki. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza ukawasiliana na mimi kwa 0744982517 ama 0713842123. Mungu wangu akubariki sana na uwe na siku njema. Amen.